Ladies and gentlemen, mambo vipi? Ni Mwanamboka _255 kwenye mic, na leo kwenye exclusive interview nipo na my bro Manazamaza ambaye ni Follow Bugatti Kapulu Matete anayefahamika kama CEO wa True Music. Kuna mambo fulani ambayo leo naishi naye kupitia Alobo Vibes TV. Mzee, inakwaje?
Ai, safi blaza.
Kama kawa.
Namshukuru Mungu tu.
Kwanza pole kwa kuondokewa na mdogo wetu.
Ya, nimeshapoa blaza.
Pole sana.
Asante tena.
Da, kuna washikaji ambao walimfuata Imbobo baada ya kufanya press conference na kutaka radhi kwa wale ambao mliwakosea na kusema kuwa msanii huwezi ukaomba radhi vile kwenye mtandao wa kijamii. Labda kwa upande wako una lipi la kufafanua?
Bro, si unajua walisemaga aliomba radhi hizo sio mjinga.
Okay.
Na muona mwenzake anamwomba radhi eti ndo anakuwa mjinga, basi mafikirio yake.
Yes.
Kila mtu na akili zake bro.
Okay.
Ya, wanaweza ya kwao na mimi naweza ya kwangu. Bro, mimi siwezi ishi maisha yangu afu na makosa na watu, hapana.
Okay.
Lazima niombe radhi, kila mtu anataka ameomba radhi kwa sababu kitu ambacho nitakifanya kifunguliwe milango.
Yes.
Ya, kuishi kwa kuomba msamaha ni kitu cha maana sana blaza.
Okay.
Ya.
Labda ndani ya mwaka 2023 nini hasa target ya Follow Bugatti Kapulu Matete kwenye muziki?
Target ni kubwa bro, mpaka nifike kuomba msamaha kwenye jamii. Unajua kuna mabomu mengi nimeandaa. Tuseme tu dogo amezuia hapa kufa kwa dogo, yani kumestopisha tu mambo mengi, lakini dogo iko ipo hai.
Yes. Okay.
Ningekuwa nishafanya makuu zaidi, lakini nasubiri tu msiba uishe, kila kitu kae fresh, nitaachia vitu tu.
Yes. Utaachia mabomu.
Yaani watu watashangaa kabisa.
Tulumba. Mimi nasubiri sana hilo goma. Yaani title tu inanipa wasiwasi mkuu.
Bro, yani usijali, ni kitu kimeandaliwa kabisa, kimeshakuwa na muda, lakini tunaona sasa kiachiwe sasa.
Okay. Yes.
Ya, ni lazima kabisa tolomba kabisa ni halali.
Au sio?
Ya.
Bugatti kama Bugatti, kipi ambacho kinakuchukua sana muda kati ya pesa na mapenzi?
Bro. Bro, pesa zinanichukua.
Pesa ya kuchukua sana muda.
Ya, ni pesa blaza. Da, inanichukua muda sana.
Vipi mapenzi?
Mapenzi siyataki sana kiivo. Ya, ila pesa blaza.
Okay.
Nikiwa na pesa yote mapenzi yatashoboka tu.
Ukiwa na pesa mapenzi yatashoboka.
Ni lazima kabisa.
Watakuja wenyewe.
Watakuja wenyewe. Maana bro, mwenye pesa sio mwenzako blaza.
Mwenye pesa si mwenzako.
Yeye ni hatari blaza. Pesa.
Yes.
Yani kitu kibaya sana hicho.
Okay.
Ya.
Ukiingia kwenye mtandao wa Facebook ukiandika Follow Bugatti Kapulu Matete zinakuja account kama 4 hivi au 5. Hii issue ikoje?
Ya bro, kwanza nimeshukuru blaza kunifikisha hapo.
Okay.
So unajua bro, yani kuna watu wanatumia sana jina langu bro kwa kupokea vitu vingi, baadhi nyingi, yani misaada kutoka nje na mpaka hapa pia.
Yes. Okay.
Ya, kama ni jana na juzi kuna watu kabisa wametumia pesa yangu mimi kupitia akaunti zingine tu, wamejiita Follow Bugatti, wameweka profile kabisa ya kwangu kila kitu.
Yes. Okay.
Wamepeleka malalamiko sijui eti kwenye msiba wangu hapo, wanatakiwa watu wale wakaomba pesa wakatumiwa.
Yes. Okay.
Wengine walidai eti mke wangu anaumwa, wanataka pesa wakatumiwa.
Yes. Okay.
Sasa hiyo malalamiko bro nishaipewa sana na watu, afu nikashangaa kuja kuona kweli kila mtu anatuma pesa, anatumia screenshot WhatsApp eti nimekutumia pesa, nimetumia namba hii hapa.
Yes. Okay.
Sasa, bro, hadi nafika kipindi nilikuwa naaibika kabisa. Hadi anaposti kitu kwa mfano kwenye status kabisa ya Facebook eti nina shida 1 2 3.
Yes.
Wale wabosi wangu wakiona wanapiga screenshot anatumia follow, ndo tabia gani kuposti mambo kama hayo?
Okay. Yeah.
Nilikuwa najisikia aibu. Kwa nimeshangaa sana.
Okay.
Na wako kuna watu wanatumia mambo kama hayo, waache bro. Ya, ningeomba tu mtu ambao mbele ya kunitumia pesa kupitia Messenger au Facebook anipige kwanza video call, amini kama ni mimi kweli au la, ndio naweza nikapenda zaidi.
Yes. Okay.
Ya.
Na labda una lipi la kusisitiza kwa vijana au tuseme mtu yeyote yule ambaye anatumia majina yako kwa kutengeneza faida yake binafsi?
Ya, mimi nitawaambia tu wapambane kama mimi ili na mimi kesho nifanye kama wao zaidi.
Okay. Yes.
Ya, wasitembelee sana mgongo wangu, hapana.
Yeah.
Wafanye kazi, wasikike, wajumlike, wawe na nguvu zaidi kama Follow, ili kesho nao na mimi Follow nipambane, nijiite wao ili nipate pesa.
Okay. Okay. Okay.
Ya.
Au sio?
Yani ndio kitu nawaambia tu ndugu zangu hao.
Hivi Sadikei ni familia ya True Music au vipi?
Ya, Sadike bro alikuwa, yani Sadike aliingia Bana Ponga suni.
Yes.
Baada ya kuingia Bana Ponga kuona kulikuja kikao fulani walifanya huko chini wote kwa ajili ya birthday yake.
Yes.
Sisi tu muziki hatukuwepo.
Okay.
Lakini Simon alitujuza nyuma sana, Sadike mwenyewe alitujuza, alinijuza mimi akujuza wadogo.
Okay.
Lakini leo hapo hakuja kuwa na ushirikiano sana. Naona kama ni mtu anakuja kutuchora tu. Kwa upande wetu sisi tukamtema bro.
Kama mtema.
Tuka tumemtema. Ingawa tuseme ni hivyo, mtu anatoaga tu misaada nusu nusu nini.
Okay.
Ila kwa upande wetu kabisa kumweka kama kwenye familia yetu. Sio hivyo kabisa, tumemtema tuseme kwa muda mwingine hatupo naye.
Yes.
Ya.
Labda alivyokuja alikujaje au aliwacheki vipi kwa kutamani kwa mwanafamilia wa True Music au mwanafamilia wa Bana Ponga Family?
Ya, maana kule baada ya kule Kirui sijui alizozana na kitu gani.
Okay.
Ya, ameingia kule akaanza kuongea na Simon, maana wanaishi na Simon na Zasto wanaishi pamoja. Akafika hadi pale akaambia kina Simon, bwana mimi nataka tuwe pamoja.
Okay. Yes.
Pamoja kiaje, mimi na Kirui kule tumeshana, tupo vizuri kihivi.
Baada hapo Simon nani Sadiki akanipigia simu, dogo unaweza kuwa tayari ndio management yenu.
Yes. Okay.
Nikasema kiaje bro, nataka ni wasupport. Nikasema ni vizuri, ila ningependa nikutafutie wasanii mimi.
Yes. Mm. Okay.
Akasema poa, ila kuna wasanii ambao nataka niwe nao pamoja.
Yes.
Akasema KD Mnyama anatarajia sijui na Rich Kelo pamoja na sijui na msanii gani hapo.
Yeah. Okay.
Akasema poa, mna shida.
Mm.
Baada pale akina KD Mnyama waliingia pale kwa Brother DM, tukapiga naye nani moja mbili tatu zoezi.
Yes. Okay.
Tukawa na mpango waingie studio.
Yes.
Lakini baada hapo nikaona mimi magonjwa nini yakakuwa na pelea pelea sana, nikashindwa kujua kama anapiga zoezi au apigi.
Yeah. Okay.
Baada hapo Sadiki akaniambia mbona mnaimbisha sana kundi yangu? Nasema hapana bro, bado mimi nipo vibaya.
Yes. Mm.
Ndio nikasikia kusijui nani tena kaachia kazi ku Grand Music.
Okay.
Nikauliza mbona sielewi issue hapo.
KD Mnyama akaachia kazi Grand Music wakati mlikuwa mmeshakuwa na programu ya kumtoa kule aje kufanya kazi kwenye lebo mpya.
Ya, nikasema dunia hatari. Nikasema yes, Sadiki akasema basi achana naye, tafuteni wasanii wengine.
Yes.
Baada hapo tukaona Sadiki tume pesa za studio, akaona zingua zingua. Tume pesa.
Mm.
Nikasema brother labda alikuwa anatuchezea akili zetu.
Okay.
Nikauliza Simon, vipi ni Sadiki ndio hivyo anasema eti mwanzo hata kumtapa basi kwenye wimbo basi atakuwa anatoa mchango 1 2 3.
Okay.
Ndio kisha naomba maana yeye ameshazima sana.
Yes. Okay.
Akasema kumbe nani mtaka brand eti yeye ndio hivyo hivyo.
Mm.
Poa, mna shida. Nikaona mtapa ngoma zangu, nadhani nimesikia ngoma 2 3 nimemtapa.
Yes.
Baada hapo nikasikia huko sijui ana birthday.
Yeah.
Kuja birthday yake sasa nikaona sio kwenye group kwanza hatupo bana ponga.
Okay.
Na mimi nikashangaa tu nimeshakuwa kwenye group. Nikasema da, ile group toka lini kabisa?
Mm.
Kuja kuta kwenye mada hivi bro.
Okay.
Mada zimenoga na watu washaga ongea na kuongea.
Yeah.
Ndio sasa mimi nimeingia nikasema yani hapa ni unoko sasa. Akanipigia simu.
Okay.
Follow na kuomba kwenye birthday yangu uniimbie wimbo na uje kufa support.
Yes.
Nikasema birthday gani?
Okay.
Nitafanya humo humo kambini maana nakuja huko.
Yes.
Ndio hivyo kuna wasanii wangapi?
Mm-hmm.
Kanitajia wasanii 1 2 3, sema ndio hao wewe.
Okay.
Tumizi ni tumo ndani eti mmo ndani. Mbona sijaona msanii wangu hata mmoja humu?
Okay.
Nitawaunga wote. Sasa hivi yani ushanogesha ndio utunge sasa hivi. Nasema hapa hakuna mchongo hapa.
Mm.
Brother anataka kuchezea akili zetu. Nikamwambia Simon akamwambia eti yani ni akili zenu tu.
Yes.
Kama mtamsupport mtamsupport na akili zenu. Maana sisi pinga vya kwenu nyinyi kusema.
Okay.
Sisi hatutamsupport. Kwa upande wetu tutamsupport.
Mm.
Tunaona tuachie tu hapo.
Yes.
Na mawasiliano yasi hatutaki kwa sababu ashaongea mambo ambayo haiwezekani.
Okay.
Tukakata naye mawasiliano. Nikamwambia madogo Sadiki kumbe anaandaa birthday afu hatujui.
Mm. Yes.
Nikasikia moja afu kuja kukuta kwenye mitandao yenu bro, mara mnaposti wapo wote kule.
Yeah. Okay.
Yeye akasema kumbe pale vikao vishafanyika.
Yes.
Kumbe hapo tumebaguliwa. Nikapiga sababu yani hapa kuna vikao hapa kambini, kuna vitu hapa kambini bro.
Yes.
Hatupo sana. Nikasema hata tubague maana hakuna jinsi.
Okay. Right.
So kila mtu anakupendaga.
Mm.
Sisi tukapotezea mpaka hivi bro.
Yes.
Ya kuja kuona simu yake ni kama juzi tu hapa.
Mm.
Ndio nimeona simu sana Sadiki hapa kambini sasa.
Yeah.
Ya.
Da, matatizo yanaiandama sana True Music na ni baada tu ya Dalton kuposti baadhi ya chatting ambazo mlikuwa mnazichati, umefiwa na mdogo wako, pia homa mama pale kwenye chati imeonyesha kuwa mama yake yupo hospitalini, ni mgonjwa nini, ulikuwa unajaribu kumpa pole, sawa. Labda kwenye situation kama hii ambayo unapitia sasa hivi, una lipi labda la kuambia wale ambao wanatutazama nini? Maana tunaelewa kuwa shida ndo zinamfanya mtu anajifunza mambo fulani, sawa. Una lipi labda la kumtia moyo o mama kupitia Alobo Vibes TV, japokuwa ni mshikaji nini na mnaongea mara kwa mara?
Ya, mimi nasema tu Mungu atuepushe na ambayo yanatokea kwa sasa hivi. Maana sijui hiki kimetokea wapi yani.
Yes. Okay.
Labda sijui kuna mtu ashatugusa pasipowezekana, sijui kama tumeshanyambiwa na vitu gani kichwani.
Yeah. Okay.
Naona matatizo ni mengi sana. Mi dogo mama nampa pole sana, na yeye ni mwanaume pale, yeye ndo kama baba pale nyumbani kwa muda huu.
Yes. Okay.
Asimame kama mwanaume, ya asiruhusu apotelewe kama jinsi nilivyopotelewa mimi, hapana.
Mm. Yes.
Ajisimamie sana tu. Na nampa pole sana, msalimie mama hospitali, ngaji ndio hivyo, sijawa na nguvu ya kumfikia alipo, ila nawapa pole kabisa.
Okay. Okay. Yes.
Yeah.
Sadikei, picha nyingi sana, video clip za kutosha na wasanii wa upande wa pili pale Grand Music, okay? Wanamsifia nini wakiwa na Mr. Chawa Cholo wa Grand Music nini, anampakusa paka miguuni. Mambo ni mengi sana, tunaweza tukasema upande wenu huku mambo sio poa, tunasema kuwa kuna hali ambayo sio poa, matatizo nini, lakini washikaji upande wa pili wana vibe la kutosha. Labda wewe kama wewe una lipi la kumwambia Sadikei ambaye alijaribu kuwa manager kwa record label au tuseme upande wa Banaponga Family, lakini kama unavyodai hapo mmetengana naye kwa mambo fulani au tabia fulani ambazo alijaribu kuzionyesha. Kwa kufunga kabisa, una lipi la kumwambia?
Bro, mimi nitamwambia tu Sadikei asijivunie kwa kiburi au asijipambanie kiburi ya nafasi ambayo yupo.
Yes.
Atumie nafasi yake kwa haki, kwa sababu Kuna muda mwingine atakwenda kukwama, atashindwa cha kusema ni kipi.
Okay. Yes.
Kwa sababu sisi ametukosha, mwisho wa siku akatutupa.
Okay.
Hata mablaza kule anaweza akawakosha, mwisho wa siku akawatupa. Ila tu wakae na Sadikei vizuri, maana Sadikei kwa upande wangu sasa hivi namuona kama mnafiki, maana juzi kanipigia simu hata meti, Brother DM uko wapi, namtafuta.
Yes. Okay. Yes. Mhm.
Kwa issue gani? Afu isitoshe tena yupo na mablaza, sijui ana enjoy naye.
Okay. Mhm.
Alafu sisi tupo kwenye majanga.
Yes.
Kuliko hata pole yake anipe, sikusikia hata pole bro. Yaani huyo mimi kwa upande wangu namuona kama mnyama fulani.
Okay.
Siwezi nikampenda tena mimi kwenye maisha yangu.
Yes.
Ya, siwezi nikampenda hata kidogo na siwezi nikamwombaga tena msaada, labda inawezekanaga.
Okay.
Maana sote ni binadamu.
Okay.
Lakini tu mimi namwambia tu, yani ipo siku yatamfikiaga kama ya kwetu, afu atashindwaga pa kuomba msaada.
Yes. Okay.
Ya.
Pole sana.
Nishapoa bro, nishapoa.
Mimi natoa pole kwenye familia nzima ya Bana Ponga family, maana najua sasa hivi mpo kwenye wakati mgumu, mnapitia mengi matatizo. Mimi nasema tu pole na Mwenyezi Mungu awatangulie.
Ya, nishapoa bro. Nishapoa kabisa. Yaani mimi tunasema Mungu atuone, maana isitoshe hata brother DM kule kwenye studio yetu kompyuta mbili zimeibiwa.
Okay. Yes.
Yaani hapa Cheche ameshaingia, tumeshamuingiza Cheche. Cha ajabu Cheche kufika leo na kompyuta kuibiwa.
Yes.
Yaani akili hazijakaa bro, yani kama tunazidi kujaribiwa kila sehemu tu.
Okay.
Ila nadhani Mungu tu ata bless na kila kitu kitakaa sawa. Maana ukimtumainia Mungu basi kila kitu utamaliza.
Yes. Okay.
Yeah.
Kuna lipi la kuwaambia mashabiki ambao wanaofuatilia mziki wa True Music na mziki wa family nzima ya Bana Ponga?
Mimi nitawaambia tu mimi ndo Follow Bugatti hapa, Kapulu Matete CEO from Bana Ponga Zima.
Okay. Yes.
Tasema tu wazidi kusubscribe, like, comment na kushare Alobo Vibe pamoja na Bana Ponga kwa jumla.
Okay. Asante sana.
Yeah, yani asante kwa hilo kabisa.
Okay.
Yeah.
Asante sana ndugu mtazamaji wa Alobo Vibe TV, ni Mwanamboka _255 kwenye mic. Ni kushukuru wewe ambao ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Nilikuwa kwenye exclusive interview na my bro from Mazamaza, au naweza nikasema ni mkono wangu wa kulia kwenye industry ya mziki, ni Follow Bugatti Kapulu Matete. Na mshikaji amekemea sana kitendo cha washikaji ambao hawana kazi, ambao wanaikalia mtandaoni kutumia majina ya watu kwa kutengeneza faida zao binafsi. Kwa situation kama hii inakuwa sio poa sana. Mimi napenda sana kuwasisitiza wana kuwa 2023 ni mwaka wa kila mmoja kujitafuta na kujipata. Hata kama ukifeli kujipata, naamini utadondokea sehemu fulani kwenye ndoto zako. Nawapenda sana na niwatakie siku njema kwa wale ambao mpo mchana na usiku mwema kwa wale ambao mpo usiku. Behind the camera ni bonge la hashtag. Napenda sana kumuita naye ni Wani Wani, ila walimwengu wanapenda kumuita Mshambenga. Bye bye.